Unajua sasa hawakukujiangi, wanakuambianga tafuta kakitu ukuje.
Aha.
Sasa hivyo ndo nilitafuta kakitu nikaenda. Nikaenda, walikuwa wasichana wangapi? Wawili. Although sasa huyo mmoja tu ndio najua. Sasa kazi sasa pia huko life haikukuwa tough, lakini sasa unajua tulikuwa tunalala njaa. Vile at home tulikuwa tunalala hivyo. Sasa ndio nilikuwa nakwambia hiyo kazi yenye ni tena kuanza kesho tena fresh.
We.
Unajua huyo mtoto bado anataka uji, anataka nini, lakini hataki kujua. Na usipompea atakwambia hakuna kazi yenye ulikuwa unaenda, ulikuwa unaenda kazi ya kujiuza. Yaani wewe hakuna kazi yenye unaenda in short.
Kai.
Haya, ukiambia mama yake, mama yake anasema unafaa usikilize bwana kwa sababu hata yeye mahali alikaa amevumilia.
Mzee. Amevumilia.
Amevumilia. So hapo kwa hiyo harakati ya kuteseka ndio jirani aliniuliza pili, ndio huyo bwana sasa akanitafuta.
Haya.
Tukaongea, akaniambia yeye hata hajui nini ilimuingia.
Ngonja, mtu akiwa Saudi hutumia namba tu ya Kenya?
Sasa tulikuwa tuna chat through, tulikuwa tuna WhatsApp ama FB.
WhatsApp.
Tulikuwa tunaongea ati hivyo kwa simu. Kama unataka kuongea, si unajua kuna app yenyewe ina nini. Lakini si kila saa ati sasa tulikuwa tunaongea na yeye sana. Tegemea. Sasa nikaona hiyo ni idea poa.
O, pia yeye alikuwa mjaka?
Aliona tu ni idea poa. Sasa mimi pia nikaona ni idea poa bado. So si nikakuwa natuma do. Sasa ile yenye nilikuwa natuma nikaongezea. Sasa unajua mimi sasa ni kama sina. Natumia madhe, natumia wale. So nimebaki hivyo. Si mimi nikaendelea nikakaa. Na sasa aliniambia ako na bibi. Sasa nilikuwa namuuliza bibi mwenyewe ako wapi juu hata simuoni. Anakuambia bibi ameenda kutembea lakini atarudi. Na by the way si uongo, kulikuwa na msichana hapo. Na msichana hadi yeye ukimwangalia hadi yeye amebeba.
Ako na mimba.
Pia yeye ako hapo. Kwa hivyo ni kumaanisha pesa zako ndo walikuwa wanafanya nini? Wanasherekea. Although si ati nilifanya tu kuuliza, niliuliza jirani, huyu vile ananiambia ni ukweli.
Hello, sasa?
Poa.
Uko fiti?
Uko fiti.
And mimi naona uko poa. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti chini na watu nisikie stori yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia stori yako inaweza ikafunza mtu, imchanue tu kwa njia yoyote ile. So kabla tuendelee, ningetuomba utuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Annet Akinyi. Nimezaliwa Migori.
Okay.
Huko ndo nimelelewa.
Annet, life yako inaanzaje juu tukilelewa, tukisoma, saa ingine changamoto ziko, yako ilikuwaje?
Yangu
Umezaliwa kwa familia inatoshanaje? Maisha pale Migori ilikuwaje? Tuelezee tu.
Sisi kwetu tumezaliwa watatu. Life pale home hata kama tulikuwa na wazazi kukuwa poa. Although tulisoma, life ikukuwa tough na bado ilikuwa. So si after tumelelewa na madhe hapo home, madhe hakukuwa job, lakini mzee alikuwa job, lakini si ile job ati inaweza sema itampea sana. So si tulikuwa tunaenda job na saa zingine tunaenda, unajua kufanyia maneighbors. Naenda unachotea mtu ndio at least ukule.
We, unachota maji.
Unachota maji. Lakini hata unajua hawakulipi sana. Wanakupea tu chakula juu ni chakula tu inaweza kufanya ufanye kazi hapo pale nyumbani. So tulikuwa tunaenda shule, sometimes tunakaa home, sometimes tunaenda. So hivyo ndo tulikuwa tu tuna struggle.
So wale wenye walikuwa mbele yangu, unajua hao walibahatika time yenye sasa mzae alikuwa na kakitu, sisi ndio tulipata kama kazi imepungua.
Oh, kwa hivyo wewe ndo ulikuwa mdogo.
Eh, so mi nilipata kama kazi imedidimia, imerudi chini, ikabidi tu sasa tulikuwa tunasoma leo tunasoma, kesho tuko, leo tutakula, kesho hatuyuko. Sasa ndio tukakaa tu tukajikaza.
Kwa hivyo masomo yako tuseme tu ilikuwa tu shida shida tu.
Ilikuwa shida.
Uko shule hauko.
Ilikuwa shida kwa sababu after nimekaa nilijaribu juu nilifika 8. Sasa hapo ndio maisha ilishindikania.
So after umefika sasa class 8, tuelezee basi ilikuwaje ndio ilipelekee sasa wewe kuendelea na life.
After nimefika class 8 nikakaakaa kidogo. Sasa unajua kuna wale mafriends wenye huwa wanaenda town, wanarudi, mna nini nao, mnakaa mnaongea, unamwambia yani unamuuliza vile life Nairobi iko, naye anakuambia iko poa. So unamwambia pia mi unaweza jaribu at least. So hapo ndo walikuwa wananiambia acha tukienda tukisikia tutakuambia. Na after all vile walienda, unajua sasa hawakukujiangi, wanakuambianga tafuta kakitu ukuje. Sasa hivyo ndo nilitafuta kakitu nikaenda. Walikuwa wasichana wangapi? Wawili. Although sasa huyo mmoja tu ndio najua. Sasa kazi sasa pia huko life haikukuwa tough, lakini sasa unajua tulikuwa tunalala njaa vile at home tulikuwa tunalala hivyo. Sasa ndio nilikuwa nakuambia hiyo kazi yenye nilipata ya kwanza ilikuwa ya club. Hiyo ndio tulipata ya kwanza.
Ya club na ulikuwa msichana kandogo bado?
E, unafanya tu juu sasa unataka, si ni kazi umeitiwa. Umeitiwa na wewe unataka kukaa kama wale marafiki zako vile wanakaa vizuri. Lazima ufanye hiyo kazi. Sasa ndo nikaenda tukakaa nao. Penye tulifika kukosania ni sasa ilikuwa ni kama kabiashara. Unajua wale wasichana wenye wamekaa Nairobi sana wanaweza kufanya vile wanataka. So anakuambia nimekuletea huyu, nimekuletea huyu. Sasa huyu nikaa mtakaa tu na yeye sasa usiku, si ndio? Lakini huyo mtu vile anakuja ama vile yani vile huyo alikuambia kazi yenye anafanya si vile inaendana na hii.
Na hii.
Na ukikataa sasa wanakuambia we jipange. So hiyo maisha ya kukaa hapo mnasukumana leo, kesho utakula. Yani hali ikakuwa tu kaa bado ya huko home, leo utakula, kesho utakula, juu usipofanya vile wale wanakuambia, after all hujui mtu huko. So hivyo ndo tulikaa, tukakaa, mi nikaona hii haiwezi, nikaona tu acha nitoke niende. Kwa hiyo tu kutembea tembea, unajua unakaa kwa street sana.
Oh, so venye umeacha hiyo kazi sasa ulikaa tu mtaani au kurudi ushago?
Unakaa tu, lakini si ati ulikuwa unalala nje. Utasema ati leo unajua sasa utapatana na mwanaume akwambia anakupenda na atakuhost, kesho atakuachilia, utabaki tu umeachwa, hakuna kenye unaweza fanya. So haikukua. So nikakaakaa bado wale mabeshte zangu wakarudi wakaniuliza, sasa hii ndio life utakaa huku nje na tunakupea opportunity na uitaki. Lakini ile opportunity ni mbaya kwa sababu hata ukisema ati utakubali wale watu, after all hakuna kenye una earn, wale ndio wana earn na wewe. Si ati wewe utapewa. Wewe chenye tu wanakufanyia hapo ni kukuhost na nini na kukula. Lakini bado ukumbuke sitaki kurudi nyumbani kwa sababu watu wanajua niko kazi, niko town, na wanajua mtu akiwa town umeenda kutafuta Unarudi vizuri hadi mama yako akisikia unarudi atashinda umeenda kufanya nini.
Kazi. Hey. Umeenda kutafuta kitu vizuri.
So pale ndio nilikaa, vile nilikaa nao nikivumilia. After nimetoka sasa niko kwa street bado. So after nimetoka, kazi ingine yenye nilipata tu si kazi mzuri vile.
Alikuwa analipa tu pesa kidogo, lakini ilikuwa ya kutembeza, unatembeza chipo, alafu unalipwa na vile umeuza.
Unatembeza chipo aje?
Unaendea kwako ka building yenye sasa si mwajiri wako amekupea, anakuambia kazi yako ni kutafuta customer.
Kaka. Kuzurulisha.
So utatafuta huyo customer.
Oh, nawajua kuna watu kuja na tuchipo tumefungwa hivi, wameweka kwa tray, wamebeba hivi na mkono moja.
Sasa utatafuta huyo customer, usipopata wewe yako uoni leo. Chenye tu atakupea huko bado ni lunch. Urudi kesho tena utafute. Na unajua usipofanya, usipouza sana, atakwambia tu uende kwa sababu au auzi kitu.
Auzi, hauleti pesa.
So nikafanya like 2 months. Sasa hapo kwa hiyo harakati ya kufanya sasa, mi nikasema
Hiyo ilikuwa inakusustain vizuri?
Iko inanisustain kwa sababu nilikuwa nimehostiwa tu na mtu bado nilikuwa nimehostiwa na jirani. Although sasa unaona yeye ako na familia hapo, hiyo yenye utapata ndio utaleta. Saa iko inanisustain. Mi nikaona acha, nimechoka, hata kama sikuwa nataka kurudi home, nikasema acha nitarudi juu hata hainisaidi. So kwa hiyo harakati ya kurudi ndo nikapatana na tamuitaje, boyfriend.
Hey, mapenzi yamebisha hodi.
Sasa tukapatana na yeye, tukakaa. Ona tu vile mnakaanga, mapenzi ya kwanza ni mzuri. Mnakaa na mtu anakuambia si unizalie sasa. After mmekaa tu mmekaa sasa, hata kwa kuzalia hata tulikaa sana juu bado ulikuwa unakaa, lakini si ati uko na ile akili ya kumpima, ni ile tu
O, kupatana hamkukaa sana mkaoana.
Sasa unajua unajaribu kujitafutia makao usirudi kwa street tena.
Oh, okay.
Sasa hiyo time akikwambia yako serious anataka kuoa, wewe unataka kukaa ndio usirudi yani ile kustruggle. So tukakaa, hata hakuwa amenipeleka kwao, lakini nilikuwa najua watu wa kwao kadhaa. So mi nikamwambia mi nitamzalia after nimejua watu wao, na tuka agree.
Watu wao.
So hivyo ndo tulikaa almost ni 6 months, ndo nikasema wacha nione kama mtu ako serious, ndo nikampatia, nikabeba sasa ball. So after hapo sasa si ndio life sasa ikakuwa bado tu kazi hali yake, unaona mi siendi, yes, sasa ndiye anaenda, yeye ndiye anaenda, anaenda anatafuta, anarudi, anatafuta, anarudi, anatafuta tena, anarudi, ananipata tu hapo kwa nyumba. So tukasukumana na life, tukasukumana na life hivyo, tulisukumana na life, mtoto ndio huyo akakuja.
Oi.
So mtoto amekuja.
Na hii time uko na ball ulikuwa unafanya kazi?
Aa, nilikuwa tu nimekaa tu. Sasa mimi ni housewife. Nikae
O, tangu uolewe wewe ukaa?
Sasa mimi ni housewife, nimekaa sasa na ngoja niletewa. Sasa after hapo ndio mmezaa sasa ndo unasikia vitu zina change. Ile uzuri alikuwa nayo imeisha. Kama ni kukuletea analeta kidogo, kama ni kugombana, kugombana mingi. Ukiambia mama yake, mama yake anakuambia ndio life, uvumilie. So tukakaa tukigombana hivyo, mtu mwenye hadi hakuwa anakunywa akaanza kukunywa. Kila saa ni vita, anakuchapa hadi mbele ya mtoto. Ukimuuliza anakuambia hata anaweza kachapa hadi huyo mtoto.
Kai.
Mkipigana hivyo anakuchapa hadi anakurushia hadi chenye iko karibu. Ni wale watu wenye wanakuchapa na chenye iko karibu. So unaona hivyo ndio life ikakuwa. Mi nikajikaza nikavumilia, kwa sababu nilikuwa naenda kwa mama yake, anakuja.
O, mamake alikuwa anakupenda.
Ah, hatuwezi sema kama ananipenda. Unajua sasa alikuwa side ya 50-50. Atasema unajua akirudi akiongea na kijana wake utajua anaongea nini. Alafu sasa sister yake ndio huyo hapo sasa, yeye ndio tuseme sasa hata ndiye alikuwa ana control. Unakaa tu hapo lakini unavumilia juu unasema utaenda wapi? Hauwezi rudi wewe uliambia mama yako utarudi na kakitu alafu unarudi na mtoto. Sasa unaona unakaa tu unavumilia. Nikasema acha nijaribu kazi mahali pengine. So kwa ile harakati ya kuuliza bwana anakuambia hiyo kazi utaenda uache mtoto wapi?
Na hataki ufanye kazi.
Hataki ufanye kazi. Sasa unakaa tu unavumilia. Alafu time yenye sasa niliona life itakuwa sasa hapa naona ni kama sasa ni mimi nitalemewa. Nikasema tu acha nijitume, nilikuwa naachia mtoto jirani. Juu hata pesa ya daycare hakuna. Sasa vile nilisema nitaachia jirani kwenda kazi mara ya kwanza, mshahara ni ile ya kila siku. Kwa hivyo ukienda, yeye hakuletei kitu na anataka kupata chakula kwa hiyo nyumba. Na asipopata ni vita. Sasa tulikuwa tunaishi hivyo, unafanya kazi inaisha, unaenda tena kuanza kesho tena fresh.
We.
Unajua huyo mtoto bado anataka uji, anataka nini, lakini hataki kujua. Na usipompea atakwambia hakuna kazi yenye ulikuwa unaenda, unaenda kazi ya kujiuza. Yaani wewe hakuna kazi yenye unaenda in short.
Kai.
Haya, ukiambia mama yake, mama yake anasema unafaa usikilize bwana kwa sababu hata yeye mahali alikaa
Mzee. Amevumilia.
amevumilia. So hapo kwa hiyo harakati ya kuteseka ndio jirani aliniuliza, na by the way, si unaweza apply kwenda majuu? Na mimi nikaona ni idea poa. Nikakaa chini na mama yake. Mama yake yeye ni wale watu wenye unamwambia lakini amekubali, lakini nyuma yako ataongea kitu kingine. So unapata unaambia bwana mara ya kwanza akakataa, anauliza sasa mtoto. At that time mtoto amegrow grow, si ati vile alikuwa mdogo. Sasa unaambia kijana, kijana anakuambia usiende, ukae hapa. So ilibidi tu nimdanganye danganye, nimconvince, nitafute tafute, niongee na mama yangu. Juu singepeleka ule mama vile alikuwa anakaa, hata hakuwa anakaa mtu kana mtoto. So ilibidi ni convince mom, niongee na yeye, nimwambie tu hivyo vile life ilikuwa, na mama akakubali kukaa na mtoto.
Sasa unapeleka mtoto Migori.
E, ikabidi tu nimpeleke. Although wakufurahia, lakini ilibidi tu juu sasa mimi ni mtoto wao. Na unamwelezea vile situation iko kule na mama, wakakubali. Karudi tukafanya process. So hata tukienda tulikuwa tumekosana na huyu mtu. So ni, Sasa tukitoka tumekosana, hataki uende.
Ukienda majuu. Ngoja kwanza, hebu tuelezee sasa hiyo process sasa ilikuwaje ya kwenda.
Na Sasa hiyo process ya kwenda azin
Ulifanya aje? Ulijisustain aje? Ulipelekwa na nani?
Sasa huyo mwenye alini advice aliniambia ako na beshte yake mwenye sasa anafanya hii Anafanya hiyo, na alikuwa ameshaniambia bora tu wewe usikuwe na kitu yenye itafanya uzuie kuenda, na kama uko willing kuenda, mnapatana siku fulani saa fulani, unaenda unafanya hizo, unaenda unafunzwa hizo masomo.
Anafanya hiyo kazi.
Sasa unajua hata ndio nikuambie tulikosana. Unajua kama tungekuwa tunakaa na huyo bwana hangekubali niende juu unajua unaenda mafunzo. Kwa hivyo hangekubali. Sasa ilibidi tukosane kwanza juu hiyo kukosana sasa unaona vile anakuchapa sasa unamwambia ah, enough, nimeenda nimechoka. Sasa yeye aliamini mimi nimeenda juu nilikuwa nimemwambia hata hiyo story ya Saudi nimemaliza, hata siendi, wacha nirudi kwetu. Sasa mimi vile nilitoka, mimi hata sikumwambia nilienda sasa kumalizia hiyo process. Yeye alijua tu, walijua tu nikienda. Hata hatukuongea. So
Hamkuongea umwambie umeenda.
Hata ningemwambia nimeenda, unajua bado angeanza kunisumbua. Na unajua si tunasemanga mtu kuanzia na mkosi hata kitu itafanyika huko mbele. Sasa si mimi sikumwambia. So si nikajipanga, nikaambia watu wa kwetu kwa heri, au sikuwaambia, mimi nikaenda. Unajua hatuongei, Hatuongei.
Hawakujua okay.
Kwa hivyo mi nimeenda. So mi nimeenda nimefanya like miezi ngapi, ya kwanza na ya pili, ndo huyu mtu Huko si kubaya, although unajua changamoto ya penye umepelekwa.
Ulikuwaje?
Kama hamsikilizani na Mwarabu lugha, Mwarabu unajua ni mtu anaogopa. Ukijaribu akuongelesha hivi na umrudishie na ukali, anaona ni kama unataka kumchapa. Kwa hivyo kuharasiwa tu atakuharas. Na wadosi wenye wako na pesa unajua mostly huwa wanakuharas. Sasa utafanya aje? Utarelax tu juu kuna time yenye hadi unaweza ambia usishike hiyo chakula, usikule kama wengine hawajakula. Saa zingine wanakupea hata manguo zao. Kama sasa hiyo time niko huko, kuna unaona akifika hiyo time ya menstrual zao, hiyo period, badala atupe hizo uchafu zao huko, atafunga kwa nguo. Wewe utazipata tu. Sasa wewe ukienda kuosha unapatana tu na wewe, ni wewe unafungua uzitupe, na si ati uzitupe ati sasa unawaambia nimepata hii niziweke wapi.
Uwe.
Na unaona sasa wale wa huko si ati wanajua English sana, ni ile ya kubahatisha.
Ni Kiarabu.
Kwa hivyo nikaa mnagombana, nikaa mgombani. Lakini achana na hiyo, kila kitu ingine mi nilikuwa nilivumilia tu. Juu nilikuwa nataka after all kulea mtoto. So nikafanya month ya kwanza, ya pili, ndio huyo bwana sasa akanitafuta. Tukaongea, akaniambia hata ajui nini ilimuingia.
Ngonja, mtu akiwa Saudi hutumia namba tu ya Kenya?
Ah, sasa tulikuwa tuna chat through, tulikuwa tuna WhatsApp ama FB.
WhatsApp.
Tulikuwa tunaongea ati hivyo kwa simu. Kama unataka kuongea, si unajua kuna app yenyewe ina nini. Lakini si kila saa ati sasa tulikuwa tunaongea na sana. So tulikuwa tunaongea tuna hivyo tukiwa huko. Sana sana FB. So akanitafuta akaniambia aje. Ni ajui hata nini ilimuingia. Hata ni mama yake alikuwa anaharibu na amejutia. Unajua tu mapenzi.
Hey.
Sasa unajua hivyo, sasa hivyo ndo kulienda. Akaniongelesha.
Akakwambia mamake ndo alikuwa anafanya nini?
Hata amejirudia, hata ajui kwa nini aliniachilia niende wapi, niende huko. Saa hii tungekuwa mbali, hata angekuwa ameniwekea kabiashara hata kama ni ka kuchoma mahindi hapo. Sasa unaona zile ideas anakuja nazo za mahindi, yaani tu biashara tudogo tudogo. So mi nikamwambia sasa unataka aje? Akaniambia mi nilikuwa naona tu tukae tu, hata mtoto tumwendee wapi kwetu, wakae na mama yake, juu si vizuri kuachia mama mtoto na hiyo ni mzigo. Mi nikamwambia unajua nimeachia mama yangu juu najua kila month naru.
Unarudi.
Akaniambia haina shida, unaweza tumia tu mama yako, lakini unajua hufai kuweka mtoto mbali na watu wa kwao. So tukaongea tu, huyo naye alikuwa na ile mdomo ya mafuta mafuta, ile ya kubembeleza. Tukaagree, tukasema wacha aende aambie mamangu tumesema mtoto akae kwao. So vile tulisema mtoto akae kwao na tukaagree, hivyo ndo tulisema. Mtoto akaenda kwao. So nilikuwa nafanya natumia madhe kidogo yao nawatumia kwa yani yenye iko juu ya mam kidogo juu au ndio wako na mtoto. Sasa vile tulikuwa tunatumia tunawatumia tu. So si siku moja jamaa akakaa na idea. Sasa juu uko kazi na kazi yako inafanya aje? Kazi yako ina at least hii pesa yenye unatuma, we tuma at least tufanye
Maendeleo.
maendeleo. Hivyo sasa ndo nikasema yenyewe kama sahii ameanza ku make idea, si sahii ndio opportunity iko na chance unaitumianga wakati imekuja. Ukipata do unafanya juu time yenye tulikuwa huko tu kwa tuna hata hakukuwa amejenga. Alikuwa tuna ile tunaitanga aje simba ile ya huko kwao.
Simba
So hiyo ndio tulikuwa tunategemea. Sasa nikaona hiyo ni idea poa.
O, pia yeye alikuwa Mjaka?
Aliona tu ni idea poa. Sasa mimi pia nikaona ni idea poa bado. So si nikakuwa natuma do. Sasa ile yenye nilikuwa natuma nikaongezea. Sasa unajua mimi sasa ni kama sina. Natumia madhe, natumia wale. So nimebaki hivyo. Si mimi nikaendelea nikakaa life huko bado huko tu na wale Waarabu, najua tu vile mnapelekanaga. Leo wakutusi lakini kuchapa Walikuwa hawachapi, lakini kukutusi na kukuja ateme mate mbele yako, akupee hizo uchafu uchafu, ama saa zingine tuseme umeosha nyumba, unapata mtoto anakuja anaenda tu kwa choo atapupu tu ama atapike tu hapo utapanguza. So unaona hiyo hali huko. Nikasema tu acha ning'ang'ane juu ni miaka 2.
Na unajua ni nini unataka.
Na najua na bado na imani nakumbuka bado wapi nakumbuka huko bado nyumba inataka kujengwa na bado huko unajua ukitoka nje unashikwa kama si unajuanga tu rules za huko. Na bado nilikuwa najiambia, hey, mi sijakuja huku kukemboi juu bado makemboi nilikuwa naona vile wana suffer.
Sana.
Ukiona video zao unaona tu vile wanateseka. Nikasema acha mi nitesekee wapi huku kwa hii nyumba. So si nikakaa mwaka ya kwanza ikaisha. So vile the more nauliza jamaa nyumba inaendelea aje, anakwambia iko. So nitumie picha nione, anakwambia iko tu.
Uwi.
Anakwambia iko. Ama saa zingine anakwambia unajua madhe ameshikwa na ugonjwa, unajua wale wa wazee. Ameshikwa na ugonjwa, tumempeleka kwanza, tumesimamisha project kwanza. Haya, unamwambia haina shida. Ama at times utamwambia kutumia, utaona tu amekutumia tu
Ametuma picha ya nyumba.
Picha yenye hata inakaa tu funny. Yaani ati sasa ndio wameanza. Ama akutumie kazimiti. Ndio kameanza sasa. Sasa mi nilikuwa na unajua sasa kumpenda sana, unajua ukipenda mtu sana hata
Unakuwa mjinga.
unakuwa mjinga hata yani husikii uambiliki. Unajiuliza saa zingine roho yako inakuambia uko sure, saa zingine inakwambia ah, wacha huyu hawezi nifanyia hivyo kulingana vile namjua hawezi. So hivyo ndo tulikaa tukakaa tukaongea sasa tukakaa tu tukiongea. Sasa tumerudi Malavidavi, tumesema hadi tukirudi tunarudi tukae tena life.
Alafu hakuna kitu slap kama uko huko na uko na mtu anakupenda mnaongea.
Hata yaani hata usikie hata uchungu, unasema tu hata tukirudi tunaenda tu kama tumemove in. Haya, unamwambia kutumie tuseme tu picha twa mtoto, unaona tu amekutumia tu tupicha hapo. Unajua tutoto ushago, ukimuuliza kwa nini mtu anakaa hivi? Sasa unasikia amekwambia sasa utamvalisha nguo smart anaenda wapi?
Kwa matope.
So ah, acha tu at times namuulizia na mnaendanga kuona mama huko nyumbani ama ako tu kwenyu kwenyu kwenyu, anakwambia "Ah, hata tumetoka huko." Sasa after nimekazana kazana hiyo one year, so sasa tukuwa tunaongea sana juu ya ile pressure yenye nilikuwa nawapea wale wanitumie
Picha za huko.
picha za huko vile wanafanya. So at times sasa akaacha, saa zingine hata hukuwa unampata hata hiyo online. So si mimi nikasema acha nimpee time, acha niendelee na job. Pia huku job si ati ilikuwa poa. Mi nikaona vile tunapelekana na huyu hatupelekani vizuri, alafu au unajua hamuelewani kwa sababu ni wengi, unajua wanakaanga ni kama sijui ni kakanisa hapo ndani, unapata wanakuja tu wengi. Unajua kila mtu anakuja na roho, si ati kuna mwenye ako na roho mzuri hapo, hakuna mwenye ako na roho mzuri. Kila mtu ako na tu attitude. Sijui pengine wanajiambia kwa akili yao Mwafrika ni mtu Sasa kila mtu atakuja na attitude.
Mbaya.
So mi nikaona vile wananipeleka at times unakaa unapata hawakupei food, alafu unapata kazi zinaongezeka zinakuwa mingi. Ukicomplain unachoka, wao wanakuambia umekuja kazi. So ikafika pahali unafanya kazi mpaka unagonjeka, na unajua tu ukigonjeka wakiona si serious sana utakaa hapo, lakini wewe ndo unajua ni serious juu at times hata ulikuwa unapata hata uamki.
Ulikuwa peke yako ama kulikuwa na mfanyikazi mwingine?
Kulikuwa tu peke yangu. Alafu unajua hao wageni wakikuja, yani itabidi ufanye kwa sababu hata huna msaidizi mwingine, so itabidi ufanye. So hapo ndio tulikuwa tuna chat na unaona ukifika huko unapatananga na ma friends, unamwambia situation vile iko, anakuambia, na ukiweza jaribu kuongea na agent wako umwambie aku switch kwa nyumba ingine. So nikaona yenyewe hiyo ni good idea. Nikaona wacha niongee na agent kama atanibadilisha nyumba. Na tukaongea tukakaa nikaa tumesikizana na akaniambia ataona.
So unajua hiyo kwa ile harakati ya kusema ataona, unajua lazima agent ataongea na hao wenye nyumba. Hao wenye nyumba unajua wanaona unawasema. Kwa hivyo mateso inarudi times. Bado ukumbuke hawajakutoa. Wamekwama tu na wewe. Haya, urudi tena ucomplain huko umuulize, shida ni gani? Mbona bado tu unaona tu. Na sasa hii unajua sio umeshawasema mateso ni times two. Kama huku kwa unaona chakula utaiona tu once. Na hiyo ni ati unajaribu. Unajua saa zingine unaweza kaa njaa mpaka uone acha sasa nikule hii mabaki. Juu sasa unashindwa ukikufa, alafu na vile unaonanga stories za watu wengine ukikufa vile inakuanga ngumu. Sasa unasema tu acha struggle struggle. Hata nilikuwa naambia yule beshte yangu, kwa nini nimeambia agent wangu ni kubaya huku, lakini yeye naona ni kama tu haongei, kwani walishasikizana huko akabembelezana huko. Akaniambia hebu jaribu hii mara ingine. Nikaongea naye nikamuuliza, kwa nini bado niko huko na ulisema utashughulikia? Akaniambia tushaongea na tushamalizana, hebu vumilia vumilia uone. So vile ilikuwa wasi ndo nilimwambia sitaweza.
Umevumilia ya kutosha.
Umevumilia. At some point hata walikuwa wanakataa kukuachilia uende. So ilibidi tu wang'ang'ane. Tuseme tu ni kibahati tu. Nikaswichiwa nyumba. So ujue bado hatuongei na wale. Juu unajua sasa ukiwa hadi hivyo hata huwezi ongea na mtu.
Hata hiyo nguvu una.
Hata hiyo nguvu hauna. So inapata tu unakaa tu. Saa after nimeswichiwa nikasema though penye nilipelekwa bado kukukua kurahisi, lakini kukukua kugumu kama kule. Kule naye sasa ilipata kule unajua kulikuwa na aina ya kila mtu, si watoto, si wazee, si nini. Lakini hapa tulipata kama watoto ni wakubwa sana. Hao pia watoto hata kama wako na attitude, lakini at least kule unaweza unajaribu, yani uko free kidogo kidogo tu kidogo tu, juu unaona nao ni wakubwa, na wakubwa hao wanashinda tu kwa room zao, wewe ufanye kazi yako, kugombana tu pengine wakutafutie magombano. Saa hapo si ndio nilifanya by the way, hata kama Nilivumilia huko juu kulikuwa kuzuri.
Ulivumilia huko.
Juu hata sikuwa nimemaliza, nilikaa kaa nikasema hizi miezi zingine zimebaki, acha tu nifunge macho. Sasa huko ni kukaa tu kuomba, unajificha unaomba, hata kama utaomba kimoyomoyo, lakini unaomba tu urudi ukiwa salama, ndio at least uone familia yako ikiwa salama, ama wakuone ukiwa salama, uone mtoto wako, juu hiyo miaka by the way si ni mingi. So tukakaa tu tukisukumana, ndio kwa ile harakati tukarudi tena in touch na ule karudi sasa kurudi kuongea naye, nikamuuliza
Ulisikia roho imetulia, sasa uko ready kuongea tena.
Nikamuuliza kumefikishiwa wapi. So huyo naye sasa vile tulikuwa tunaongea, unaona vile mnaweza ongea sasa, mapenzi imenoga, saa hii imeshuka shuka. Kama ni kumtext unasikia ako busy. Anakwambia tu "Ah, tutaongea, niko busy kikazi nini nini." Ukimwambia ana mtoto basi anakwambia nikifika nitakutumia tu picha ama nitafanya yani tu excuse funny funny, juu juu na chini.
Anakupeleka hivi hivi.
Ukitaka kuongea na yeye bado unapata hayuko, yani unamtafuta kwa njia zote zenye unaweza. So mimi nikajiuliza nini inaweza kuwa ikiendelea. Unapata tu wacha ni assume, si nimebakisha miezi kidogo, acha ni assume. So after nimekaa miezi ikafika, miezi sasa imefika, sasa najitayarisha. So nikamwambia, nilikuwa ni msurprise, lakini ilibidi, unaona sasa vile kuko hali iko, nikamwambia sasa niko karibu kurudi na I hope nikirudi, juu ushajenga huko, narudi tu direct huko, siendi home juu mtoto wako huko kwenyu, nakuja sasa tukae vile ulisema. So yeye naye alikuwa na tu excuse mara kwa mara, unakaa hivi unamuuliza, ai, na ni nini una behave hivyo? Nakwambia tu ah, akili imechoka, yani unaona tu excuse 50, ako na excuse karibu 100. Mi nikasema haina shida, bora nimeshamwambia narudi. Na ikafika sasa
Ulikuwa umejiwekea do?
Ah, sio time hata sikuwa nimeweka. Sinajua niko na account hapo na ni bwana ameweka, hata zitumia vibaya. So mi nikasema acha niende. Sasa time ilifika na yenyewe tunasema asante Mungu juu tulirudi, tukarudi tukiwa salama. Ile tunajua sasa hapo umeshika mabeshte. Hata kama umerudi mkiwa wawili, hata kama ama mjuani, lakini mnajua mnakuja mkijuana. So mi nikaelezea huyo mwenye tulikuwa naye vile kuko, akaniambia pengine ile decision yenye ulifanya pengine ulifanya wise, we enda uone. So si mi nikaenda, nikafika, tukakaa, tulikaa almost, nilienda kwao direct. So si nimempata, kapata hata nyumba yenye nyumba yenye iko, nyumba iko, lakini si ile nyumba yenye una expect
Na ile pesa.
Na ile pesa yenye ulimtumia, nyumba yenyewe si unajuanga tu matofali huto ndo tumejenga. Sasa unamuuliza, kwa hii pesa yote hizi ndio vitu zenye uliona utabuy nazo? Anakuambia hata unafaa ku appreciate juu nimejenga, ati sijakula kama wale wengine, nimejenga. So unaona hata chenye amejenga ikufurahishi vitu, hakuna maendeleo, yani hakuna maendeleo yenye umefanya huko tu. Sasa si mi nikasema lazima niende niseme wapi? Kwa mama. So si nikasema ujue nimekuja na tumelala huko. So si nikasema
Ukimuuliza anaelezeaje?
Anapanda juu, unajua attitude ni ile ile. Unajua mtu abadilishi tabia.
Kiburi.
Ni hivyo tu. Nikasema acha mi nitaenda, nitafunga tu kesho na niseme nienda wapi? Niende nione mama yangu nikimwambianga vile
Kuko.
Sasa mi vile nilifika home, madhe akaniambia umerudi eh. Nikamuuliza wamekuwa aje, wameendelea aje, akaniambia we hata ulichukuanga mtoto hata kama hujatuambia. Yani ile design yenye wale waliendea mtoto si ile design yenye mlikuwa mmeagree ati waende wachukue. Walienda ni kama ni fujo. Na kutoka hapo hata wakakataza watu wa home wasiende, wasifanye nini, wasiende kuona mtoto. Sasa hata unashindwa kunaenda aje. Mi vile nilirudi sasa nikasema salala home, nitaenda kumuuliza. Hii kufika huko sasa si ilikuwa sarakasi. Ilikuwa sarakasi juu unamuuliza kwa nini kulienda hivyo. Nakwambia hata wewe na mama yako mko na vitina sana. Si mtoto ni wetu. Aya, namuuliza na sasa juu nilitoa mtoto na hakuna maendeleo yenye umefanya, ni maendeleo gani umefanya? Maendeleo gani umefanya kutoka hapa mpaka sasa? Si wakaleta fujo na mama yake.
Hata mamake anamsupport.
Vijana wanakuanga wa mama zote. So ana support. Ukumbuke hao sasa ni watoto wenye wamelelewa bila baba. Kwa hivyo tabia kidogo haiko. So imepata nimeenda ikakuwa ni fujo sasa. Ukumbuke ndio nimetoka, hiyo ndio kukaribishwa yenye umekaribishwa kutoka pahali umetoka. Sasa unamuuliza ni sawa umejenga hiyo balance yenye umebaki nayo sasa yani umebaki na nini yenye tunaweza sema ati itatushikilia. Unasikia amekuambia hakuna kenye nimebaki nayo. Vitu zilikuwa mingi, sijui nini. Unamuuliza sasa mbona hukuniambia hivyo? Ukimuuliza hivyo tena imekuwa kesi. Mmeanza tena kuvurugana.
In short hataki tu maswali yoyote kuhusu hii story.
Unajua sasa ameshatumia pesa, wameshatumia na mama yake. Wametumia tumia, unapata tu ni kutumia, sijui wanatumianga aje pesa, lakini unapata hakuna kitu yenye alifanya ya maana. So si ikakuwa vurugu hiyo time. Bado hawaniambii, bado hawaja, yani hawaniambii nini inaendelea. Mi nikasema juu tumevurugana na hawa, itabidi tu nitoke sasa, nirudi wapi? Nirudi sasa Kwetu.
kwenu.
So hata wakasema kama mtoto ati ukitaka kutoka usitoke hapa na mtoto. Vile ulimwacha wewe, wewe enda. Si mi nikaenda nikasema, tukakuja na sasa na mzazi.
Mzazi wako?
Sasa tumekuja na mzazi wangu, kwa nini hawatupei mtoto? Na ukiwauliza kuhusu pesa bado yani hawataki kuongelea.
Hawataki hata kujibu hizo maswali.
Hiyo time tukafika hapo hata waliongea vibaya, hata hawakuwa wanataka kutusikiza, wakatufukuza hata.
Na mamako?
Yaani wamesahau kama sisi ni ma-in-laws. Tulifukuzwa. Tukafukuzwa, tukarudi. Mamangu akasema Kama mtoto amekataa nao si ni kwao, wewe usijali, we twende. Hii kisirani yote itaisha. So mi nimekaa na mama yangu, niko na stress, najiuliza sasa nimetoka majuu, sina kitu, niko tu, yani nimerudi tu ile life, yani ile life ngumu imerudi bado.
Hakuna difference na venye ulienda.
Hakuna difference. Difference ni ati nilienda majuu hivyo tu. Sasa tuseme tu nika trip nilienda na nikarudi. So mi nikakaa na madhe hapo wiki ya kwanza, wiki ya pili, ndo mimi kamwili akasikii vizuri. Si madhe akaniambia hivi vile umegonjeka, pengine ni weather ya huko na huku, tukupeleke OC. Sasa kumbe ile time yenye nilirudi, si unakumbuka nililala na sasa after tumeenda wamepima pima, ndio hiyo ball sasa.
Haui.
Sasa nimepata ingine.
Kai.
Alafu sasa unakumbuka mahali nimepatia, nimeambiwa aje niende.
We. Hakuna makao.
Sasa, Mama ananiuliza, we sasa hii inakaa aje? Hii ni shida gani sasa imekuja? Sasa utafanya aje? We juu uko na mimba tu, ile tu ndio boma yako, itabidi tu urudi. Hata kama amekufukuza we enda uongee nao urudi. Mimi nikamwambia mama yangu, mimi siwezi rudi, wacha nione kama atatukujia. Hakukuja. Si ujue wiki ingine sasa imeisha. Mimi nikaona hawa watu hawakuji, nikasema acha nijipeleke na niwaambie ukweli vile kuko. So mi nikaenda nikafika nikapata tu amekaa pale nje, lakini huyo kijana hakukua. Nikasema nitamuongojea akuje. Sasa vile tumekaa kaa tu pale nyumbani, si nilikwambia mama yake anaenda na upepo. Hata kufukuza, lakini pengine kama ako na ubaya atakuambia. So ndo huyo mimi nimeenda. Sasa imefika time ya kubreak, ni breaking news sasa. Namwambia hata najua vile nilikuja, najua umenifukuza. Sawa, kama nilifanya makosa nifanye aje? Nisamehe, lakini sasa mi chenye imenileta niko na mimba. Hapo sasa ndo maneno iliharibika, hata afadhali ungesema uko na kikohozi. Nasikia aje tujakuwa na wewe kwanza, umekuja umeenda kwenyu, si tutajua uko na nani? Sasa hapo ndio ni kama tuliwapea power juu after hapo ndio sasa sarakasi zilianza.
Mambo ilirudi mbaya zaidi.
Sasa hapo ndiye alisema yeye ajui maneno ya mimba, na kwanza hapo sasa hata ndio nilijua alishaoa. So hizo time zote zenye uko huko Sasa yani alishaoa ako na bibi.
Ulijua alishaoa?
Sasa hapo yeye ndiye alisema hata mimi vile ulienda na vile ulitoka kuna madharau, mimi nilikosa nini? Nilikosa otherwise. So ni kumaanisha zile pesa zenye nilikuwa natuma kule na ile ka time kenye tulikuwa tunaongea na yeye ndiye alikuwa na nani? Na anakuambia tayari ule.
Gonja ane tunatupeleka mbio. Wakati sasa umerudi kumwambia uko na mimba, kwa hii vurugu vurugu ndo anakwambia ako na bibi.
Sasa anakuambia sasa aliniambia ako na bibi. Sasa nilikuwa namuuliza bibi mwenyewe ako wapi juu hata simuoni. Anakuambia bibi ameenda kutembea lakini atarudi. Na by the way si uongo, kulikuwa na msichana hapo. Na msichana hadi yeye ukimwangalia hadi yeye amebeba.
Ako na mimba.
Pia yeye ako hapo. Kwa hivyo ni kumaanisha pesa zako ndo walikuwa wanafanya nini? Wanasherekea. Although si ati nilifanya tu kuuliza, niliuliza jirani, huyu vile ananiambia ni ukweli? Ako nayo na ako na, yani we vile ulienda alikaa tu kidogo na akaamua.
Na nikuulize, kwa hivyo walikuwa wamewania tu kwa ile simba?
Sasa si wali after sasa I guess hata tuseme unajua mtu ni mwenye mnakuanga hata na yeye before. Juu ukisema tulikuwa tunakaa na yeye huku town, si ni kumaanisha walikuwa tu na yeye huko. Sasa vile nilitoka si ni kumaanisha tu walirudiana. Juu unaweza sema nini kama ni wewe?
We.
Sasa hapo ndo nilisikia tu kaa nimeishiwa nguvu. Nikamuuliza sasa kwa nini hakuniambia? Alafu nikaanza akili ikakuja sasa vile mtoto wako ako hapo, ndio huyu kuna mwingine hapo, yani una imagine zile vitu zenye mtoto amepitiaga akiwa na ule, akiwa na huyu mother in law. Sasa mi nikakaa tu nikajaribu kumwambia mi nitavumilia basi, wacha tukae wawili juu sasa una option.
Woi,
Anakuambia mi sijui vile utaamua. So mi nikauliza madhe, wewe unaona aje? Mama kaniambia, unaona vile mama anakwambianga kwama hapo Ukikwama hapo, ule mwingine atatoka afanye aje?
Aende.
Aende. Lakini at long last wewe ndio unachoka kwa sababu unajua sasa wewe hata nikaa akili yaya huyu hayuko huko kabisa. Kitu ya kwanza anakuambia yeye yenye umebeba sio yake. Kitu ya pili anakuambia wewe ulienda.
Kwa hivyo turudi nyuma kidogo, kumaanisha ile kukubali uende, okay, venye ulienda si hakuwa anataka uende.
E, ile tu ilikuwa ya kunifunga macho.
Wakati alianza kukuongelesha alikuwa tu anakuongelesha ndio aweze kukula pesa yako.
E, sasa I guess hiyo ndio idea alikuwa amepewa. So unaona ni ile tu kufunga funga mtu macho. Sasa mi nilikaa huko hata sidhani kama tulikaa sana juu naye mateso yenye ilikuwa huko, jua mwezi kama mkiwa wawili na mapenzi iko kwa ule mwingine. So hivyo ndio life ilikuwa, unakaa huko unateseka. Ukijaribu hadi kusema kitu wanakugombanisha karibu wote, yani wewe si kitu. Sasa ule mwenye ako kule ndio ndio sasa anaonekana sasa.
Kitu. Ndio kusema.
Na unajua sasa huwezi sema kitu juu hata hauna pesa, hata hauna savings in short. Hauna savings kabisa, uko tu umekaa tu. So life ikakuwa tu hivyo, mi nikajikaza, although sikujikaza ati nikasema nitazalia huko. Mi nilifika pahali badala ya ule sasa aende, mimi ndio nilienda.
Uliona hakuna nafasi.
E, juu mkikaa huko sasa ilibidi nitoke kwanza. Mimi nitoke niende kwetu, na kwa hiyo harakati ya kutoka sasa, unajua tulikuwa na bado kuna maaunties huko, ma relative. So mi nikauliza mama, nitafanya aje nipate ule mtoto wangu? Juu sasa hawezi kaa huko na huko vile unaona vile kunakaa. Akaniambia, na sasa wewe umetoka na umemwacha juu bado wako anataka uchukue mtoto. Mama akaniambia, we tutajua vile tutafanya, we kwanza enda kwa aunti yako, utoke tu kwanza kwa hii kijiji, ndio ile mawazo na pressure isikugonge sana. Juu pressure itakupata tu bure the more unakaa. So si mimi nikabidi nimeshift, nimeenda kwa relative nimekaa. Sasa huyo tu huyo relative ndo tulituma, unajua wajui relatives wengine, ndo tulituma sasa wakachukua mtoto. Sasa kutoka hapo si tukamalizana na story yao, nikauliza mama kama niwapeleke mbele, mama akaniambia tu wewe wachie hiyo story, Mungu iende hivyo. Sasa hivyo si ndio tulikaa, mi nikasema wacha nitoke. Although kulea watoto peke yangu ijakuwa rahisi, lakini nilisema tu wacha nikae nao. Lakini hata pahali penye nilienda aunt mwenyewe hakuwa mbaya, hivyo unaona alini host. Nimekaa naye pale nikajifungua. Sasa ndio after kujifungua nimekaa bado tu nimekaa na yeye. Sasa wale hatuongei nao, hawataki story, wako tu, yani tuliachana nao kabisa kabisa kabisa. So after nimekaa pale kwa auntie, watoto ndio hao wamegrow. Sasa hivyo ndo niliongea sasa na auntie. Nilimuuliza tu idea ingine, naweza rudi town kutafuta tena,
Ah, uache kukaa ushago.
E, niache kumtegemea. Sasa si hivyo ndo aliniambia kama hiyo ndio idea, wewe unaweza enda tu, bora tu kama umeacha watoto hapa, ujue umeacha watoto, ujue umeacha watoto juu huwezi enda na watoto.
Watoto.
So hivyo ndo tuliagree, nikarudi sasa. Kurudi raundi ingine town, nilirudi kazi ya nyumba sasa. Though hiyo nyumba bado iko inalipa vizuri. Umefanya kazi ya nyumba lakini wanakulipa 5.
5K.
Eh.
Na unafaa utumie watoto nyumbani.
Sasa ukituma unajua unatuma unatumia mama yako bado kadogo tu kasoda, unatumia na watoto. Watoto sana juu watoto unaona ndio umeacha huko. Sasa hivyo ndio nilitoka nikaenda tu nikafanya fanya, nikasema hiyo kazi ya nyumba mimi nitajipanga panga nayo tukijua vile life inaenda na tukijua vile kunakaa. So sasa hapo penye nilipata kazi ya nyumba, sema hapo tu sasa basi niliokokea, hata kama pesa ilikuwa kadogo, lakini hapo ndo nilifeel ni kama nimepumzika. Alafu unajua sasa ni kwa estate.
So tukiwa hapo kwa hiyo harakati, unajua kuna time yenye unapewangwa off na ujue off huwezi ati sema nitasafiri mpaka ushago ati ndio nikuje. Sasa ulikuwa unatoka tu nje kama ni hiyo siku tu the whole day na unarudi. Sasa kwa hiyo kukaanga huko na kutoka hivyo nikapatana na mtu sasa, nikapatana na lakini umri ilikuwa imeenda, si kati vile ule alikuwa.
Ni miaka yake imesonga kidogo.
Akaniambia by the way ako serious na akaniambia anatafuta mtu. Sasa unajua kulingana na yenye nimepitia nilikuwa naona tu nikaa wako the same.
Eh, ni kitu inakuja kujirudia.
Nikamwambia for now niko kazi, sitaki maneno na relationship juu niko na watoto nalea. Nisikuje kujipata na mwingine na sina kitu, nisiteseke yani vile niliteseka. Akaniambia hapana, si kila mtu ako the same, naweza jaribu. Na akaniambia kama ni watoto yeye ana shida. Yeye anaweza kaa na watoto. Watoto hawana shida yani kwake. Mi hata nilikuwa tu hata sikuwa na take vitu hivyo vile ananiambia. So mi nikasema juu tulikuwa tunakuja tukipatana, ana kwa ile ka mshahara kenye umepewa pia anakupea na bonus yake. Unaona sasa hata at least imeanza kugrow grow.
Anakusaidia.
Anakusupport, anakuuliza watoto ni nini hawana, kama ni kitu anakuletea, kama ni mamako anataka kitu. Yani hadi alikuwa tumeshakuwa close mpaka tu yani ameanza sasa kujuana na mama yangu na ule bado mwenye anakaa na nani na watoto.
Na watoto.
Sasa ndiye alikuwa ananiuliza mbona watoto hawakai na mama wanakaa na auntie. Nikamuelezea situation juu bado unajua wakipelekwa huko wale watakuja wachukue. Kwa hivyo ilibidi tuwa switch huko. Sasa hivyo ndo tuliendelea tukaendelea. Kaniambia badala ya ukae huku kazi ya nyumba, kuja tutukaanishe, alafu tujue vile kutakuwa. So mi after nimeona nimefanya fanya, nikaambia tu mwenye kazi nimerudi tu home. Sikumwambia nimeenda. Unajua mfanyikazi mwenye unafanyia kazi akisikianga ati umeenda na mwanaume anaonanga sijui aje. So nikamwambia nataka kurudi kwanza home nione vile kuko, alafu nitarudi. Akanipea ruhusa. Sasa hivyo ndo tulienda tukakaa na huyu mtu na at least saa hii najaribu kurudisha, yani kurudisha kamaisha vile kalikuwa. Na sahii at least watoto wangu sasa nilishawachukua, tuko nao.
Mnaishi wote.
E, wako tu sawa.
Na yeye mwenyewe alikuwa na watoto?
Ah, hakukuwa nao.
Ay, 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 ay.
Sasa watoto wangu unajua wao wakuweka akili hata ni unajua watoto wakiwa wadogo wanajua baba ni huyu. Saa hata wao walimkubali, yeye naye akamkubali, akawakubali. Saa hii tuko tu, saa hii nafanya kabiashara kadogo tu kakujishikilia kenye aliniekea, lakini saa hii hata nashukuru niko sawa.
We Mungu amekusaidia bana. Unajua, acha nikwambie, hata Biblia inasema kwamba Mungu anaweza kurudishia miaka yako. Unaona, in as much as ulienda na huu mtu akatumia tu pesa yako vibaya, juu tuseme tu ni vibaya, because why would he now ati unamtumia pesa na anajua vizuri hakuna project anafanya, ni kukula tu pesa yako. Huo ni mtu tu wa kukutumia. Lakini Mungu pia akakuzawadia mtu mwingine at least anakukubali na watoto. Hebu imagine na ungekuwa tu na uko tu na hawa watoto unawahasulia tu ile 5K, hauna mtu anakushika mkono. Unajua saa hii hata ukifanya biashara yako mnashikana na bwana na watoto pia anakusomeshea, so uko in a good place. Mungu naye saa ingine Mungu anafungulia mtu milango, na hata ule wakati ulienda pale kumwambia uko na mimba, ule baba watoto akakwambia andi ako na mtu mwingine, huko imagine maisha yako itairudi normal. So ungependa kuambia mtu ako msichana mdogo mwenye ako kwa mapenzi aje kuhusu juu unajua mwisho wa siku ni mapenzi ilikufanya utumie huu mtu pesa. Ungependa kuadvise mtu msichana mdogo mwenye ako in love na anakontroliwa na bwana aje?
Naweza penda tu kuwaambia no matter how mapenzi ni tamu aje, lakini hata unajua saa zingine watu huwa walearn na lesson ya mtu mwingine, wanataka walearn nao, Lakini hata kama unataka ulearn na yako, at least kuwa na savings kidogo na at least una sasa unaona kama mimi nilikuwa naona red flag na nazi ignore.
Na yao.
Sasa unaona huyo mimi naweza muadvise yake hizo red flags. Sema apate tu red flags kama hizo zangu. Yeye hata
Asi ignore.
Asi ignore ama asiseme ati ni life mimi nitang'ang'ana nayo. Huwezi ng'ang'ana.
Ama useme ata change.
Eh, huwezi ng'ang'ana juu kuna mwingine unang'ang'ana nao ndo unasikia story wengine walifanyiwa vitu mbaya mbaya. Sasa kama mimi unaona walichukua pesa yangu na hakuna mahali ningewapeleka juu after all hawakukuwa nazo. Kwa hivyo huwezi wafanyia kitu. Mimi naweza waambia tu mtu aweke savings zake hata kama hayuko majuu, hata kama ako kazi zingine za huku. Hiyo tu shilingi yako wewe unajiwekea tu ndio kiumana. At least yani usifeel hata kama utakuwa umefeel umesalitiwa, hiyo kitu isikuchape sana. Juu kama mimi kama singekuwa na mamangu na aunti yangu karibu, saa hii nadhani ningekuwa na depression.
Hata ungechizi.
Eh, saa hii tuseme ningekuwa kwa hospitali. Sasa hiyo ndio ilikuwa bahati yangu, nilikuwa na watu wenye wananijali karibu. Yeah.
Pole kwa yote yenye yamefanyika kwa life. Unajua hakuna mtu fall in love akijua maisha mapenzi itamfanyia mambo mbaya. Na tukigrow pia tunakuanga kuna ile setup msichana myoung anajuanga mi nitamaliza shule ama nitapata kazi, Mungu anijalie na mpenzi. Lakini sasa unaona mpenzi mwenyewe ndo anakuja kukusambaratishia maisha, uanga si matumaini yetu. Lakini kwa yote umepitia, at least Mungu amejidhihirisha. Nashukuru umeweza kushare story iwafikie pia wale wasichana wako girls na msichana yoyote myoung mwenye amepumbazwa na mapenzi, juu hakuna unaona mapenzi ikisha kufunga macho unaweza fanya anything, na as long as mtu hataki ufanye kazi pia mi pia mambo ya mtu hataki mtu afanye kazi si poa. Ati unakuwa tu housewife, mtu hataki uende, mara utapendwa, mara utafanya nini. But all in all, thanks, ubarikiwe sana na Mungu azidi kukufungulia njia na akulindie familia yako. Haya.